Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niffer. Niffer bwana ameweza kuonesha kwamba kiukweli Alikiba ameweza kumuumiza sana moyo wake. Mange Kimambi alisema kwamba alimwambia Niffer ule wakati wa mwanzo kabisa kwamba bwana Alikiba atakuchezea. Alikiba moyo wake upo kwa Baby Sherry. Alikiba moyo wake upo kwa mrembo Baby Sherry. Licha kwamba yule Baby Sherry, Mange Kimambi anakuambia hana hata mia mbovu, yani ni kapuku kapuku tena. Hana pesa lakini Alikiba ndo anamhudumia mpaka nguo za ndani, Mange Kimambi anakuambia. So anasema kwamba hizo waga sio pigo za Alikiba za kuhudumia mwanamke mpaka nguo za ndani nini na nini, yani mwanamke yani yeye asiwe na kitu chake chochote cha kumuingizia pesa. Mange Kimambi anakuambia waga sio pigo za Alikiba, lakini kwa Bibi Sherry ametekwa kimapenzi mpaka anahudumia mwanamke mpaka nguo za ndani, anatoa mpaka senti yake ya mwisho. Yani akitaka pesa ya nini Alikiba anatoa, pesa ya nini Alikiba anatoa, hachoki, yani kwa sababu moyo wake umeshikwa pale. Sasa Mange Kimambi akawa amemwambia Niffer kwamba bwana Niffer, stuka, huyo mwanaume bwana anakuchezea tu, lakini moyo wake upo kwa Bibi Sherry. Lakini Niffer hakutaka kusikia, akaona kama anaonewa wivu. Na siku ya juzi picha pamoja na mavideo yakaanza kusambaa Alikiba akiwa na Baby Sherry, na Mange Kimambi akasema kwamba Niffer nilimwambia mwanzoni kabisa mwa mwaka kwamba anachezewa tu na Alikiba, lakini moyo wa Alikiba upo kwa Baby Sherry. Lakini Mange Kimambi pia akawa amesema kwamba bwana Alikiba afanye ungwana, ampe Amina Rikesh talaka zake ili pia awe huru. Unaona bwana, ampewe talaka zake tatu, awe huru, aendelee na maisha yake, akae eda, apate mwanaume mwingine, atengeneze familia yake. Lakini Alikiba anachokifanya sio fair, kwamba yeye anapata wanawake anadunda nao mjini na nini, lakini mwanamke wake kule yupo kifungoni kwa jina la bado ni mke wa mtu, na Alikiba hataki kumpa talaka yake. Sasa ukiachilia mbali na Amina Rikesh, tuko hapa na Niffer. Maneno ya Mange Kimambi yameweza kudhihirika kupitia Niffer, na Niffer mwenyewe ameweza kufurahi kuona kwamba mwanaume ambaye alikuwa naye sio sahihi, na ameweza kuonesha kwamba ni kweli moyo wake haupo kwa Niffer ila upo kwa Baby Sherry Alikiba, au sio? Sasa Niffer bwana, kuna amepata dili la keki, la kutangaza keki, na kuna keki hapa bwana ambao kaweza kuiposti ambapo inasema finally free, hongera kwa kuachika Niffer. Unaona bwana kwamba bwana finally Niffer yuko free, yuko huru, yuko huru na maisha yake, na keki inasema hongera kwa kuachika Niffer. Sasa nisikilizia kwenye comment section. Huyu akaja akasema kwani uliolewa dadangu? Uliolewa? Mbona sijawahi ona picha za harusi? Niffer akaja akasema content brother. Kwa sababu kwamba Niffer kuonesha tu hivyo ni udhaifu. Anasema utaendelea kuteseka na mapenzi sana. Niffer akaja akasema kwamba mimi oya nipo kazini, wewe baki na mawazo yako finye, mimi napiga hela. Huyu akaja akasema kwamba ila ukiachika na una hela mbona ni burudani tu. Anasema wacha si tutafute hela tuburudike, maana tunateseka vibaya mno. Huyu akaja akasema kwamba basi kumbe una fake life Niffer. Huyu akaja akasema mapenzi si serious issue sana hasa kwa mastaa. Anasema kwamba kwa sababu anakuwa anajua kabisa hapa ni one night stand. Huyu akaja akasema unapiga hela wakati una maumivu ya moyo, pole, unajitoa kimasomaso wakati moyo wako unavuja damu. Huyu akaja akasema keki ama ex mnatengeneza kwa mfumo gani jamani, alafu ni shingapi? Huyu akaja akasema kwamba kuanzia 35,000 tunatengeneza, unaamua wewe tuweke andazi juu uonekane umechagua andazi badala ya ex, au tuweke moyo uliopasuka kama wa dada Niffer hapo. Huyu akaja Niffer akacheka tu. Huyu akaja akasema mimi nataka muweke mzimu au mbwa aliyevunjika miguu. Anasema kwamba hebu weka namba hapa yule mbwa asubiri dawa yake. Do ya Niffer akaja akacheka kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema tatizo keki za Watanzania sasa hivi wanaweka sana lingozi la juu zito hadi ladha yake imekuwa okay. Pia akaja akasema kwamba message send to Alikiba. Unaona bwana.
Akaja akasema kwamba sema wanavyosemaga Kiba ana lidude kubwa. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba yani mpaka useme, yani hapo bado hujasema. Huyu akaja akasema jamani, mimi ni muoga sana wa mapenzi, kwa sababu kwamba hata mimi mwenyewe muoga sana wa mapenzi. Kama vipi tutafutane tu waoga wote tu date. Huyu akaja akasema kwamba nisha kimbia havina nisha kiambia havina muda, ukanipa na matusi juu. Leo kiko wapi? Yani hapo bado hujasema na mpaka useme. So hapa anasema kwamba alimwambia Niffer kwamba bwana Niffer, kwa Alikiba unapotea, lakini Niffer akampa matusi na nini. So hapa anasema leo viko wapi? Leo viko wapi? Vile ambavyo tulikuwa tunakwambia hivyo hapo vimejitokeza live. Akaja akasema inshallah everything will be okay. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba and your heart you will be good. Okay. Akaja akasema nitadili na wewe mpaka kufa sihami hami kama pastoralist. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kakaangu Alikiba amejua kukukomesha ise. Kwa sababu kwamba mimi ni mwanaume kama mwanaume aliyekuacha. Mimi ni mwanaume kama mwanaume aliyekuacha, but mwanaume aliyeutesa moyo wako kweli sijapenda dadangu, hujui moyo wako unapitia mangapi. Anasema kwamba wanaume wangapi wengine wanazingua sana, moyo sio chuma, mtoto mzuri jamani haachwi. Akaja akasema kwamba jamani mje mnunue vitu vizuri. Kwa sababu kwamba yani bado hujasema Niffer mpaka useme. Kwa sababu kwamba wewe ni kiboko aisee. Naona umeamua kuweka wazi kwamba bwana sasa hivi uko free na mtu yoyote yuko huru kwa kuchukua, sio? So ya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.